Karibu mtazamaji wa TBC1 katika upembuzi wa magazeti leo Jumanne Machi 17 mwaka 2015. Tukiangazia katika gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe katika ukurasa wake wa mbele habari ambayo imepewa umuhimu wa kwanza ni ile inayosema katiba mwiba kwa wapinzani, yaelezwa ina majibu mengi ya kero za Watanzania. Vuai ikipita wapinzani hawatakuwa na hoja, serikali wasomi washangaa waraka wa maaskofu. Habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti ya Habari Leo. Lakini vile vile kuna habari isemayo achinja mpwawe auawa na kuchomwa moto. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wakazi wa mtaa wa Nsalaga jijini Mbeya jana asubuhi walishuhudia matukio ya mauaji ya watu wawili, ndugu mmoja likiwa ni mtu aliyemchinja na kumtenganisha kichwa pamoja na kiwiliwili. Hivyo ndivyo anavyoandika gazeti Habari Leo. Lakini hapa kuna habari picha inayoonyesha tukio la moto ulivyounguza hosteli ya Mabibo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanafunzi wajeruhiwa, mwingine adondoka kutoka ghorofa ya pili. Kwa undani zaidi basi unaweza ukajipatia nakala yako Habari Leo katika ukurasa wa pili. Gazeti Uhuru liko mikononi mwangu kwa sasa, na katika ukurasa wake wa mbele linaandika kauli ya Pengo yazua mjadala, Pentekoste waja juu, waonya wasiburuzwe. Lakini vile vile katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru kuna habari inayosema CCM yamtaka Magufuli atoe ruzuku Ngorongoro. Gazeti Mtanzania lenyewe habari ambayo imepewa umuhimu wa kwanza ni ile inayosema Migiro awavaa maaskofu, apinga tamko la Jukwaa la Kikristo Tanzania, asema Watanzania wana uwezo wa kuamua. Vile vile ukurasa huu wa mbele kuna habari inayosema polisi wavuta pumzi tuhuma za mauaji ya Dr. Slaa. Ukurasa wa mbele pia unaonyesha wanafunzi wakiwa katika pilika pilika za kujaribu kuokoa baadhi ya vitu baada ya moto kuteketeza hostel Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Majira, moto waleta kilio Mabibo ni hostel za wanafunzi wa Chuo Kikuu Dar es Salaam, wawili waumia wakati wakiruka kutoka gorofani, wengi wakosa makazi, uchunguzi waanza. Habari hii utaipata kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini vile vile kuna habari inayosema ahadi ni deni, wa mshtaki Pinda kwa Kinana, ndivyo ambavyo linaandika Majira. Gazeti la Kiingereza la The Guardian lenyewe linaandika kuhusiana na serikali kuendelea na mpango wa kuipigia kura katiba inayopendekezwa kama kawaida, japokuwa upinzani pamoja na makundi mbalimbali wakijaribu kuleta hali ya vuta ni kuvute, ndivyo linavyoandika Guardian. Gazeti la Daily News na lenyewe linaandika nakala zaidi za katiba mpya zaendelea kutengenezwa. Hilo ni gazeti la Daily News. Tuangazie sasa yale yaliyojiri katika habari mbalimbali za michezo na burudani. Bingwa lenyewe linaandika katika ukurasa wake wa michezo wa mbele, mabao 9 yampeleka Ngasa TP Mazembe, ndivyo linavyoandika. Samatta asuka mpango mzima, Tambwe naye anukia, ni baada ya kung'ara CAF. Okwi mwamuzi alitubeba Jumamosi, hiyo ni kauli yake, inapatikana katika ukurasa wa pili. Habari Leo lenyewe linaandika Yanga imeshatutoa kocha Platinum, Arsenal itafanya miujiza leo. Na mtazamaji wa TBC1, hadi hapo basi nakamilisha upembuzi wa magazeti asubuhi ya leo katika kurasa za mbele za ndani za michezo na burudani, lakini katika magazeti hususan kabisa kwa michezo na burudani. Endelea kuwa nasi katika Jambo Tanzania.